We are in the streets of Karen and Lang'ata, and we are here to seek the opinion of Kenyans regarding this presidential debate debacle, where two candidates have said they will not take part or participate in their respective tiers. My name is King'ori Wangechi. Let's get to hear what some Kenyans have to say about it.
I think it's not very patriotic, first of all, for a leading candidate not to show up for the debate. Because if you imagine having two people who are applying for a job, we the voters are his employer, and he fails to show up for the interview, and one shows up for the interview, chances are you'll give the job to the person who shows up, not the one who fails to show up, irrespective of his credentials, notwithstanding the fact that he was lucky to get there, not even having a university degree. But the fact that this was an opportunity for people to listen to him articulating, not rallying, not politicizing, articulating the views and his opinions of what he's going to do for the next 5 years, God willing. For him to fail to show up for that interview is, I won't call it cowardice, but it is something we would not have expected for him.
As somebody who knows Raila Amolo Odinga and the kinds of caliber of the debate that he has attended internationally and here in our country, Raila Odinga can withstand any debate, even with the Pope of the whole, the Pope and the President of America cannot challenge him in the debate. So debate that is here, this atete atete, that is just attending to sympathize with Ruto that there's a candidate who came, but is not mandated as his funds, it is not a must that he should attend that debate.
Kwa wale wenye wamejitoa, kwa maoni yangu mimi naona ni uoga. Alafu pia wamedisappoint wale wa Kenya ambao wanawafuata. Kwa sababu Wakenya ambao walikuwa wanawafuata nyuma, wale masupporters wao wamekuwa disappointed. Wangekuja hapo wawaambie ukweli, wawaambie hii kitu yenye tunasema, hii agenda zetu ni hizi na zile. Kama vile Ruto anaenda hapo kutuambia agenda zake, mambo ya bottom up, mambo ya kutoa wa vijana wenye wako chini mpaka juu. Unaona? Yeye anakuja hapa amejitolea kuja kutuelezea na kuelezea Wakenya wote. Lakini wao wameogopa kuja kuelezea wafuasi wao agenda zao.
Hiyo ni uoga tayari katika presidential race, of which sasa amepea Ruto a big chance, amepea bonus kwa upande ya Ruto, of which atamchelenya kura nyingi. Na kati ya Wajackoyah na wale wengine, of which Wajackoyah, kila mtu ako na opinion yake, lakini upande kwangu something like kwenda kufinya fisi, kunyonga nyoka na kupanda bangi, hizo mimi mwenyewe siwezi support. Kitu ya kwanza, hatuwezi enda kufinya fisi na ili hali tunahitaji watalii.
Kila mtu yuko na freedom ya kufanya vile anataka kufanya. Wale wamesema hataki kukuja, hiyo ndio maoni yao, wako na sababu zao. Pande ya baba anasema kwamba huyu jamaa yuko na matusi kwake, anamuita ule jamaa vitandawili, anamdharau na anasema kwamba yeye ndiye alimuintroduce kwa siasa. Sasa anamkanyaga kanyaga. Sasa anaona kwenda kusimama pale juu ya meza na kijana yake anamtukana tukana, ingia akili. Na Wajackoyah naye sasa unajua ana mambo mingi. Sasa sijui kama ni zile vitu zimefanya sikuje, lakini kitu tunataka ni amani.
Sana sana tulikuwa tunataka Wajackoyah, Ruto na Raila. Wangefika pale yenyewe tuone maswali yenyewe tunawauliza sisi kama Wakenya, tuone vile wanatujibu, tutaona at least tuangalie uone mtu anakufikiria, tuone ama kuna kitu wanatufikiria ama wanajifikiria wao wenyewe pia, unaona. Na sasa venye tumesikia sasa ati Wajackoyah hajakuwa kwa hiyo, hatakuwa kwa hiyo debate na Raila pia hatakuwa, tunaona hiyo debate haitakuwa. Juu sasa Ruto ataenda kujiuliza maswali peke yake na ajirudishie. Itakuwa ngumu. So hatujabambika, mimi sana sana sijafurahia na nilikuwa nangoja hiyo debate leo, hata nilikuwa nataka nifunge job, niende nikae chini niangalie hiyo debate. Sasa hata nashindwa naenda kuangalia nini kama Ruto ako peke yake na huyu jamaa wa kukam. Itakuwa ni ngumu. Sasa hiyo story haijatufurahisha. Wanafaa wakuje kwa debate, wasiogope, wanafaa wakuje waongee. Ama wanaogopa Ruto. Wasiogope huyo kiongozi wetu. Wanafaa wamzoee, mapema ni mapema, juu huyo ndio the fifth president.
Ruto ana take your advantage ya kuattack baba, atasema handshake, oh, government is this, government is this, while Raila is a civilian, hayuko kwa serikali. So that's why na prefer vile ameavoid hiyo nini, ameavoid hiyo kwenda hiyo debate kwa sababu haina value yoyote kwake. Hata last general election hatuko na presidential debate.
Na mwenye alishinda alishinda.
Umri haiwaruhusu wasimame muda mrefu, na uoga iko ndani yao nyingi, sababu ile kitu ambayo wanachangia huwezi kudharau, sababu fulani ni mdogo, sababu ameona Ruto ati ni mdogo, ile ndio excuse anaitumia. Lakini Kenya inataka kushare maisha iwe equal.
Kwa hivyo baba kutohudhuria kija kwa muhimu, upande wa upinzani ameweza kurudi chini sana, ambapo ni kutoogopa huyu jamaa William Ruto. Kwa maana William Ruto ni mtu ako ni kijana ambapo anajibu maswali kulingana ambapo mpaka mzee anaogopa. Haya, baba tena mtu ambaye umri wake imemkataa, ambapo hawezi simama kwa muda zaidi ya even 30 minutes hawezi simama. Hiyo ndio sababu kubwa imefanya baba asihudhurie mkutano, na hana sababu ya kusema kuwa Ruto ni corrupt. Hana sababu kamili juu Ruto atamjibu na atamwambia vitu ya ukweli ambapo atashinda kujitetea. Hiyo ndio sababu kubwa kutohudhuria hapa.
Kila mtu anachomea mwenzake, kila mtu anachomea mwenzake. Simama na msimamo moja. Juu mtu anaitwa Wajackoyah alitokea juzi, hakukuaga kama akina Ruto ama Raila. Yeye ametokelezea na jambo moja na akasimama yeye na jina moja, yeye anajitambua kama Wajackoyah. Na tumemsikia mpaka speeches yake. So katikati ya hawa watu wote watatu inabidi wakae chini, waongee, waelewanwe.
Ili yale wengine wetu hao wengine wale wafuasi wa baba amesema baba ameangusha kura mingi. Kwa upande wangu baba hajatupa kura, bado tutampea kura kama wafuasi wake. Sisi tuko hapa tunangoja siku ifike tumpigie kura sote ambaye tumevia yeye kwa miaka mingi.
Kutokuja kwao kutaweza affect kwa kuna ule mwenye anataka kujua vile wamejipanga ili aweze kufanya maamuzi yake. Kama mimi pia ningetamani sana kuona vile wamejipanga ndio nifanye maamuzi yangu vizuri. Ya, kutokuja kwao kuna affect kiasi.
Wajackoyah ni joka, unaelewa? Hatutaki mtu akwenda pale kuleta comedy pale hivi. Tunataka mtu anaangazia maisha ya mwananchi, unaelewa? Baba na yeye, baba sasa ukiangalia umri yake ni tuseme miaka imesonga, tukiangalia si mtu wa kushinda akisukumwa sukumwa. Leo anaweza amka aseme nitafanya hivi ama akose kufanya, unaelewa? Na baba tunamheshimu juu ni kiongozi wa miaka ya kitambo.
Venye sahii hata hiyo debate haiwezi changia chochote kwa sababu sahii kufikia sahii kila mtu ameshaamua anaenda kupiga kura wapi. Kila mtu sahii ameshaamua, hata hakuna kitu ita change kubwa sana. Hata last 2017 Uhuru haku attend debate, lakini he still won, he was still the president of the county na haku attend hiyo debate. So mimi sioni kama Wajackoyah na baba wameamua wa attend, well and good.
So of which hata baba kama angekuja seme wafanye debate, obvious mwenye angeshindwa tu angesema ni media labda imenunuliwa, labda imefanywa hivi.
Mzae hujanipatia jugu na keji.
So haimaanishi ati kwenda debate ndo kushinda kura. Sioni maana yote ya kuwa na hiyo debate, haina umuhimu yoyote, yeah.
Na ninamwambia Ruto asi step back, aifinye hiyo kitu mbele na tuko nyuma yake. Tarehe 9 hiyo kura tumeshaweka.
6,000, just imagine wanapewa tu free. Hii pesa yenye inaporwa hii asanye sanye, alafu tupewe hiyo pesa tuweke kwa mfuko hata sisi tusikie vizuri. Yes, iko sawa kabisa.
Now there you have it. That is their opinion. What is your opinion? Put it on the comment section. My name is King'ori Wangechi. Let this discussion continue on the comment section.